Kwa majina ninaitwa Padre Emmanuel Ernest Chilumba, ni kasisi wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Masasi. Kituo changu cha huduma ni katika Chuo cha Theolojia na Seminari ndogo ya Mtakatifu Sipriani Rondo. Maisha yangu ya ukasisi katika huduma ya kumtumikia Mungu inatafsiri leo kwamba ni maisha ya ushindi, pamoja na vikwazo vingi vingi sana, lakini nimeona kwamba kuvishinda vikwazo vile haikuwa mimi, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye ameniita katika wito wa kumtumikia kwenye utume wa padre, ndiyo yeye aliyeniwezesha kufikia leo hii kuadhimisha miaka 25 ya kuitwa na Mungu katika utume wa upadre. Kwa hiyo nimeshukuru na nimefurahi sana sana, na kwa namna moja au nyingine nikalisema kwamba yale yote niliyopitia ambayo yalikuwa ni vikwazo, machungu, leo hii naona kama hayakutokea kabisa, kwa sababu Mungu mwenyewe amesimamia, na leo hii nimefikia hatua ya kuadhimisha miaka 25. Lakini pia niwashukuru Wakristo wote, marafiki, majirani na wote ambao wametoa muda wao leo kuja kushiriki nami katika kumshukuru Mungu kwa jubilei hii ya miaka 25 ya upadre.
Kuna vijana wengi ambao wanakuja kwenye nafasi yako ama nafasi ambayo wewe unaifanyia kazi. Nini hasa ambacho utakuwa unawaambia ili na wao siku moja waje tuone wanasherehekea miaka 25 ya upadre?
Asante. Kitu cha kwanza ambacho ninaweza kuwaambia, kuwashauri, kwanza Mungu awe sehemu yao ya kwanza katika maisha, kwa sababu utume wetu sisi bila kumweka Mungu sehemu ya kwanza hauwezi kufikia au kuthubutu kusherehekea miaka 25 ya huduma hii ambayo Mungu amekuita. Lakini ukimtegemea yeye na kumwachia yeye, huku ukipiga goti kila mara kwa sala na maombi, Mungu anakushindia. Kwa hiyo vijana wetu wa leo ambao wanaingia katika huduma takatifu wasiingie pale kwa kutegemea kwamba nimeshindwa kupata kazi huku kwenye jamii, ngoja niende kwenye kanisa au niende kwenye wito wa Mungu nitapata walao kiasi fulani cha fedha. Ukiweka malengo hayo utashindwa mapema sana sana sana, kwa sababu kule sehemu kubwa ni kujitoa na sio kutegemea kwamba utapata faida kwa njia yoyote ile, fedha au huenda vitu.
Nixon John Kamtaule, padre msaidizi hapa Anglican St. Andrea Nachingwea. Tuna furaha kubwa sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya miaka 25 ya utume wa Baba Emmanuel Chilumba aliye kasisi na mwalimu kwenye seminari yetu ya Rondo Seminari. Miaka 25 kwetu sisi kama vijana ambao tumeingia kwenye huduma hii, amekuwa sehemu ya chachu sisi kutamani kuingia kwenye huduma. Mimi ni mwaka wa tatu sasa wa ukasisi, lakini miaka 5 ya huduma. Amekuwa ni mtu ambaye amefanyika baraka kwetu, kwanza kwa sifa zake za ualimu, lakini pili huduma yake iliyotukuka. Wengi tumependa the way anavyoendesha misa, preaching zake, lakini amekuwa ametushawishi katika mengi. Kwa hiyo sisi kwetu tunafurahi, wengine wamekuwa product yake kwa kufundisha pale St. Cyprian, isipokuwa sisi wengine tulisoma St. Mark's, lakini ameendelea kuwa baraka kwetu na hususan kwa watu wanachingwea tumeendelea kujifunza na kuyapokea mengi. Kwenye ndoa yake tunaendelea kumwombea mema na baraka pamoja yeye na familia yake na vijana wake ambao amebahatika kuwapata wawili. Tunaendelea kumtukuza Mungu kwa ajili yake. Tunamtakia miaka 25 yenye baraka na 25 mingine ya ndoa na ya huduma, ili basi sisi tuendelee kujifunza mema na kuchota baraka kutoka kwake. Asante.
Naitwa Otilia Emmanuel Chilumba, ni mama mchungaji wa Baba Emmanuel Chilumba. Namshukuru Mungu kwa miaka 25 ya utume wa Baba Emmanuel Chilumba. Katika miaka 25 ya utume Mungu ametupigania, Mungu ameonekania. Na katika miaka 25 ya utume Mungu ametujalia tumepata watoto wawili, Harvestus na Ezekiel. Wote ni manabii. Tunaendelea kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Mungu wetu mwaminifu, Hatupungukii. Asante kwa wote waliokuja kuungana kushika mkono katika siku hii njema, siku yenye furaha, upendo na amani.
Miaka 25 ya utume kwa Bwana Chilumba, wewe kama ukiwa mkewe, ilikuwa ni ya aina gani kwako?
Karibuni. Miaka 25 ya utume ilikuwa ni yenye baraka na yenye furaha na yenye changamoto pia, kwa sababu kila penye mafanikio hapakosi changamoto.